Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Sarah wa Harmonize. Hivi zile stori za kwamba Sarah karudi kuwa mwanafamilia wa Wasafi sijui ni za kweli?
Napo sielewi kwa sababu unajua au wamekomaa sana, yani wakina Baba Levo pia, yani inaonekana kuna kitu ambacho kinaendelea chini kwa chini.
Kwa sababu Juma Lokole amekazana kweli kweli.
Kwa maana inaonekana Sarah kuna mtu ambaye anaweza anawenda, kuna mtu ambaye anatoka naye pale Usafini kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi.
Unajua yani Sarah ameishi pale Wasafi. Kipindi Harmonize bado yuko pale Wasafi, alikuwa ni mwanafamilia tuseme na yeye. Kwa hiyo huenda kuna watu walikuwa wanamtamani, walikuwa labda wanabonga naye vitu vizuri nini, mambo ya biashara nini, alikuwa labda anatoa ushauri hata mambo ya pesa na wawezesha baadhi ya watu pale.
Ndio.
Kwa maana amekuja kuachana na Harmonize, wenyewe hawakuwa labda na bifu na Sarah, lakini wakawa na bifu na Harmonize.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Harmonize amekuja kuachana na Sarah, ikabidi tena Sarah wamrudishe kundini kwamba huyu hapa tulikuwa tunaongea naye fresh na mwenye makosa aliyefanya haya makosa yote ni nani? Ni Harmonize.
Ndio.
Huenda pia hata Sarah kipindi anaachana na Harmonize aliwapigia hata kina watu wa Usafiri akamwambia hivi na hivi na hivi, amefanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, akasema basi wewe ni mwanafamilia, tutaendelea kuyajenga mdogo mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo toka tu Harmonize ametangaza kuwa na Kajala na hawapo na Sarah, naona kina Juma Lokole wanaanza kumsifia tena, kumposti wakina Baba Levo, manani nini. Mambo ni mengi sana kiukweli.
Do.
Sijui ni nini na tunasema ni swala la muda. Huenda tutajua zaidi kwamba Sarah si yupo na nani, na kutata ni mke wa Lukamba wa pili. Leo tujui, yote inawezekana.
Hivi nani aliyesemaga kwamba Baba Levo kwamba Rayvanny anamchukua Sarah?
Alafu kuna mtu mwingine akasema kwamba kuna mtu alikuja akasema kwamba hivi si na nani mamake na Sarah si anachukua na Rayvanny.
Ndio mara anachukua na Rayvanny.
Kwa
Wakina Kamanda Mti Mkavu.
kwamba mama, kwamba mama wa Sarah ndo yupo na
Shilawadu ile. Kupitia DSTV.
Rayvanny. Sasa akasema kwa nini mama yule alafu mkicheki umri umetembea, kwa nini usiwe na Sarah? Kwa hiyo sisi ni vitu ambavyo kiukweli vinakuwa vinatia wasiwasi. Huenda kuna kitu ambacho kinaendelea hapo katikati kati ya Sarah na Wasafi.
Shilawadu inasema kwamba ndio maana hata Rayvanny anapata sasa jeuli ya kutaka kutoka pale kwa sababu yuko na mama.
Jamani,
Anasema kama mtoto alikuwa na moto hivi, je mama?
itakuwaje? Kwa hiyo maana yake mtoto anapewa pesa zote. Kwa hiyo maana yake watu kipindi Harmonize anatoka Wasafi wasema kwamba ni jeuri ya pesa za Sarah. Kwa hiyo hivi Rayvanny naye kufungua record label yake hiyo Enimwelo, nini inaitwa?
Nani anaitwa Next Level Music.
Next Level Music. NLM. Kwa maana yake naye wanasema ni jeuri ya mama. Jamani, acha tuone. Ni swala la muda tu, tuyape maswala la muda tuone itafikia wapi. Huenda ni kweli wanaoongea akawa na mantiki na baadaye kuja kuwadhibitisha, tusiwapinge. Lakini tunakuwa na wasiwasi kwa nini asiwe kina Juma Lokole wanamposti sana Sarah.
Sarah.
Ndio inakuwa ni wasiwasi yetu.
Sasa hapa naona Juma Lokole kamposti Sarah na kusema kwamba mtoto kanyoka. Sijui nimweke DP huyu mtoto.
Hao ni demu wa Juma Lokole.
Itakuwa labda wanafanya hivi kumuumiza.
Harmonize. Sasa Harmonize si ndo kamwacha yule mwanamke? Na yani kampiga matukio, yani hapo sasa kamuumiza.
Si ndio ile achana ile kwamba unaachana na mtu labda anaelekea kwa mwanaume mwingine, lakini si kwa watu ambao ulikuwa unawafahamu.
Ambao huenda, lakini kama mshikaji yeye mwenyewe ndo alifanya maamuzi vile kwa sababu alijua kwamba one day atakuja kuwa na wanawake wengine, mwanaume mwingine, atakuwa hivi na hivi na hivi, lakini nitajisikia vibaya. Lakini huenda hatujui kiukweli.
Huyu hapa akaja akasema kwamba da, Juma Lokole bila unafiki haiwezekani. Kwa sababu kwamba hata mkimchukia huyo demu wa Harmonize wala ajutii, nyie kuleni makombo tu. Kwamba hata mkimchukua huyo demu wa Harmonize wala ajutii.
Mkimchukua. Niendeleeni tu kwa sababu Harmonize ashapita pale. Lakini hao si ndio isemekanaga huyu Sarah ndio alisababishaga hadi Mwarabu Fighter akafukuzwa. Kwa sababu Sarah na nili Sarah alitoka na Mwarabu Fighter.
Harmonize kumpenda. Si ndio Harmonize kwa sababu anampenda sana Sarah akamtimua Mwarabu Fighter.
Akachukia, wakabidi uongozi kwa heshima ya kumlindia kijana Mwarabu akabidi wamuondoe. Kwamba sasa kijana sisi tutakulinda, kwa sababu waweza kufurahia kwamba bodyguard katembea, afu bodyguard wa Simba afu katembea na mke ya kijana wake, afu amwache. Kama ni kweli, lakini hizo stories zilikuwepo sana, hatujui, huenda ni kweli.
Huyu hapa anasema kwamba yuko vizuri sana balozi wetu wa pua.
Jamani, eti kipua, wanamuitaga kipua, pua moja. Kwa maana anatuma tutundu tudogo twa pua. Yule ni mzungu jamani. Muonaje wazungu walivyo, pua zao ziko hivyo hivyo karibia wote.
Ndefu ndefu fulani.
Ndefu hivi, wengine mdefu kabisa yani.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba ukweli ni kwamba jana maana gani? Sasa kwamba Juma acha kutudanganya wewe, tunaijua miguu yake huyo kanyoka labda wowowo. Kwa sasa kwamba wewe Juma si ulikuwaga unasema hana pua.
Si vipi?
Sasa hivi vipi tena?
Ndio maana wanamuita Juma mnafiki kwamba sio wa kumwamini. Yeye anafuata upepo ulipo tu hapo, akiona hapo kuna watu wengi wanapitia huko hivi, na mimi acha niende huko huko.
Bwana yule mgawanyo wa mali sijui umeshafikia wapi bwana? Da.
Wa nani Sara na Harmonize.
Wa Sara na Harmonize.
Si alisubiri talaka, maana talaka akishatoa Harmonize ndo sheria itafuata mkono, na hii hapa sivili ipo kimya kwa sababu Harmonize alibada kuongea ile interview kama siku moja ya pili tukapata janga la taifa, kwa hiyo ikawa ni kimya. Kwa hiyo acha tuone mambo yakishakaa sawa, wakashangaa kesi Harmonize akaandika barua ikawa imeenda, kwa sababu ameshasema nishaandika talaka zangu, nishaandika talaka zote, kwa hiyo ni kwenda swala kumpa tu, na kishampatia ndo mgogoro unaanziaga hapo. Itakuwa mambo mengi sana.
Hivi mimi ndo nilikwambiaga kwamba asivi Sara akimfungulia mashtaka Harmonize anaweza akasema sijakuacha.
Kama asipompa talaka. Anakataa. Mimi sijakuacha, mimi sijaachana na wewe. Kwa sababu kama sivyo, kama akitasema kwamba hivi nataka nikamshtaki, ndio maana yeye ametulia. Angeweza kufanya vile, lakini akasema kwamba ukienda kumshtaki sasa hivi lazima ulimshauri kwamba mambo anaweza kukataa, akasema tujaachana, nimeongeza mke wa pili, tulikuwa na mgogoro kidogo, mimi nikabidi nioe. Na hiyo hizi asili kwa sababu mimi nimeoa, lakini dini yangu inaniruhusu mimi kwa wanawake mpaka wanne, ni uwezo wangu tu. Kwa hiyo Sara hapo anakosa nguvu, lakini endapo atapewa talaka sasa hivi, akiza hapo tumeachana, inabidi sasa ndo anaweza kufungua mafaili ya mashtaka, madai.
Huyu hapa anasema kwamba zile namba zake mbona hazipatikani tena?
Za nani tena?
Sijui za Sara.
Kwa hiyo walikuwa wameshachukua na namba. Wanataka watu wanaomba hela.
Kuna mwingine hapa anasema kwamba leo hii wewe jamani tena Juma Lokole umehamia kwa Sara.
Sana shemeji yake, wala subiri tuone. Au ni demu wa Baba Levo, au Juma Lokole mwenyewe, au pale mmoja wapo hata pale Usafini, hata kina Sallam SK inaweza. Yoyote, kwani wote si wanaume pale? Inawezekana wachukua kwa sababu ngoja mimi niwe naye. Wanasema kwamba unachokiona cha nini mwenzako anawaza nitakipata lini.
Nitakipata lini?
Ni kwamba kwa Harmonize Kwa Harmonize ndo alipiga chini akasema nishachoka huyu mwanamke hana mchongo sasa hivi.
Hapo kamsema kana umaga hako.
Lakini kumbe kuna watu walikuwa wanalia akasema da, mimi nikimpata mwanamke mimi najenga kabisa, yani maisha natulia kabisa, utaona tena nachepuka, utaona tena sehemu yoyote kwa mwanamke mwingine. Kwa lakini ndio hivyo, mwamba yeye alipiga chini na maisha mengine yakaendelea.
Du, bwana weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tuko tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Allah.